Wetu wa Dokin Organic Farming Company Limited. Sabasaba ya mwaka huu ni Sabasaba yenye furaha. Napenda kuwasalimu kwa salamu nzuri sana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Maonyesho haya ni maonyesho ya 49 na tuko kwenye viwanja vya Mwalimu JK Nyerere hapa Kilwa Road, na tuko banda la Mama Anna Mkapa EOTF. Tuko mbashara kabisa kuletea maonyesho yaliyosheheni elimu nzuri sahihi kwa ajili ya chakula bora sahihi kutoka Dokin Organic. Kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Profesa Dorcas Emmanuel, ni mtafiti, mgunduzi na mtaalamu wa vyakula vya asili hususan riziki tarasa pamoja na washirika wake. Tathmini ya maonyesho tangu tumeanza tarehe 28 mpaka leo tarehe 6, tathmini inaonyesha kwamba kuna bidhaa yetu mpya ya uji wa maajabu ambayo imetrend kwenye mitandao, lakini kwenye vyombo vingi vya habari. Sasa uji huo umekuwa na baraka kubwa sana. Tulianza na lita kidogo 10, 20, kila tunavyoendelea mwamko umekuwa ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa, kwa sababu wanaotumia bidhaa ile wakishakunywa wanaenda kulita wengine. Kwa hiyo mwaka huu na mwitikio ni mkubwa kwenye bidhaa yetu mpya ya unga wa SSP ambao umebeba virutubisho bora sahihi. Na tathmini inaonyesha kwamba maonyesho ya mwaka huu wafanyakazi, wafanyabiashara, wakulima wamekusanyika kwa wingi sana, lakini mataifa kutoka nje pia wamekuwa sio nyuma, wamekuwa kipaumbele, wako wamejaza mabanda mengi. Lakini mwaka huu pia nimeona utalii wa ajabu. Kuna gari la utalii linalobeba watalii kuwaleta maonyesho, na gari hili litakuwa na uji wa maajabu next time. Kwa hiyo ukiwa ndani ya gari hili utakuwa unatembea na uji wa maajabu. Kwa hiyo tathmini inaonyesha kwamba uji wa maajabu umepata kibali kikubwa sana zaidi. Wale wateja wanaotumia uji wanarudi, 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 lakini wanawaita na wengine. Tumekuwa na kundi kubwa. Ukiangalia kwa nyuma yangu kuna timu ya Dokin Organic, nyuso zinatabasamu, wana afya nzuri. Ukiwapeleka maabara huna shaka nao, hakuna cholesterol, hakuna amweba, hakuna minyoo. Wanaweza kapiga makofi kwa sababu nazungumza jambo la ukweli. Yes. Unavyoona deli hili lilikuwa limejaa uji na chupa za kutosha. Uji umeisha mapema kuonyesha kwamba uji huu unakubalika. Cha kufurahisha zaidi, uji hauna sukari. Mtoto mdogo anakunywa, anapenda sukari, lakini akinywa hauna sukari anasema niongeze uji mwingine. Kwa hiyo nataka niwaambie tathmini ya mwaka huu sio ya kawaida. Inanitia moyo, inatia na hii timu yangu nyuma huku moyo, na wale wakulima wetu wako mashambani wanatiwa moyo, maana tunaendelea kuuza na wale wanaopokea huduma yetu wanaendelea kuenjoy, wanafurahi. Kinachonifurahisha zaidi, wanaleta maoni, wanasema ongeza bidii. Ehe. Sasa basi, kuna wale ambao wamesikiliza hawajapata mawasiliano, tunapatikana kwa 0768887124, 0768887124. Utampata profesa mbashara kabisa. Kumbuka ushauri ni bure. Namba ya daktari aliyobeba kwenye tasnia ya chakula na lishe ni 0764927698. Kweli dakika 3 zilizopita tumepata neema ya kutembelewa na naibu waziri wa habari na teknolojia ya habari ambaye amenisikiliza kwa makini. Nimepewa nafasi ndogo, lakini nimeitendea haki. Nimemweleza ni jinsi gani ambavyo uchumi wa bluu tunaoutafuta unapaswa kuenziwa kuanzia kilimo ndizi inaleta mpaka unga. Lakini nimempambanulia zaidi kwamba bidhaa hii imeweza kufanya vizuri hapa nyumbani Tanzania na kule Marekani kupeperusha bendera ya Tanzania ya vyakula vya asili. Na ameniahidi leo amekuja official kikazi, kesho atakuja official kwa manunuzi ya bidhaa za Dokin Organic. Na bahati nzuri amenisainia kwenye kitabu changu. Na bahati nzuri anatoka kule nyanda za juu kusini ambako tunalimia mashamba yetu kule Songwe. Hivyo basi, kwa vile ni mwanamke mwenzangu na ameona jitihada za Dokin Organic tunazofanya, sina mashaka.